Matokeo tushapokea kwa sababu tushafungwa, ndio kaida ya mpira. Sema tu cha kusema leo kumbe tulipotea kwenye kiungo, ndio maana wenzetu wametukamata, tumepata chance nyingi, tumekosa. Wao wamepata chance moja wametufunga. Mistake nyingine akacheza Banka, anaenda kuokoa kadi nyekundu. Kuna mistake kama tatu nne hivi ambazo zimetugharimu ambayo tumetokea matokeo kwa pokea kufungwa tatu.
Nadhani kadi nyekundu imechangia kwa kiasi gani kupoteza mchezo?
Kiasi kikubwa kwa sababu naamini kwa ukiacha wachezaji wote, Banka nilikuwa kati mwanzo mwanzo niliona Banka ndio alikuwa kama ameshika ile timu. Lakini kutoka yetu Banka kipindi kile cha kwanza na kadi nyekundu, naona ndio amezidi kutugharimu kabisa. Lakini
Hata kabla Banka hajatoka timu ilionekana kutotengeneza nafasi nyingi ukilinganisha na mchezo uliopita wa ligi kuu dhidi ya Simba. Wewe unadhani tofauti kubwa ilikuwa ni kitu gani?
Utofauti kwanza wachezaji wenyewe naona unajua mechi inazungumzia mechi ya Simba na Yanga na kwa tofauti kidogo hata kwenye maandalizi. Mimi naona hata mechi ya leo hii Yanga hajajiandaa kivile kiukweli, kwa sababu hata wachezaji wenyewe unaona kabisa kumbe unaona wachezaji wa kuunga kabisa tofauti na tunavyotegemea sisi. Kwa hiyo kuna mambo kibao tu yalifanyika leo hata kupoteza mechi. Kwa hiyo hata sioni ajabu kumbe Yanga leo kufungwa. Na hata Kagera nyingi kwa kama ndo wanashambulia sana, mimi naamini hata tano angetufunga.
Leo jumba bovu unamwangushia nani?
Amna kuangusha bomovu leo timu nzima tujakuwa vizuri. Na kawaida ya mchezo.